Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam: law ya'lamu ummati ma fi Ramadan latamannau an yakuna sanata kullaha. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa qala ash-sha'ir: ata Ramadanu mazra'atu al-ibadi litatahiri al-qulubi min al-fasadi. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhuhu ila al-ma'adi. Wa man zara'a al-hububa wama saqaha ta'awwaha nadiman yawm al-hasadi. Sadaqa ash-sha'ir. Ama kwa hakika, ndugu Waislamu, hakuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema kubwa ya kuwa ni Waislamu, na pili tukaweza kujishughulisha na mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na pia yanamridhisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ametuhimiza na kwa sababu amekokoteza. Yapasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yote, na kama tunavyoambiwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamuwezi kuzizingatia wala hamuwezi kuzidhibiti mkazipata zote kiukamilifu, mkasema hizi ndizo zote neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kabisa kuzihifadhi. Miongoni mwa neema kubwa ni wewe kuwa Muislamu, falillahi alhamd. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kama alivyotuhimiza, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ilhali msife illa mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa vile sisi ni Waislamu, ni waumini vile vile, tunategemea hivyo kwa imani zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa thawabu kikamilifu kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya mwezi huu, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule ambaye atafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa ana iman na kuzitaka thawabu, basi huyu mtu atasamehewa madhambi yaliyotangulia. Mwenyezi Mungu inshallah tusamehe madhambi yetu.
Saumu hii iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu insha Allah, na iwe ni sababu ya kulipata lile lengo la saumu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, kutiba alaykumus siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la saumu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Falillahi alhamd, tumeingia katika Ramadhani kwenye kumi la kwanza la rahma. Tunataraji kwamba tumezipata rehma hizo za Allah subhanahu wa ta'ala, na inshallah Mwenyezi Mungu atuthibitishie rahma hizo duniani na akhera. Kumi la pili, falillahi alhamd, maghfira ni msamaha, tutategemea tumepata pia, na inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Kumi la tatu ndilo hili ambalo tuko nalo sasa, ni itqun minan nar, ni kuwachwa huru na moto. Tukija katika rehma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kama akizungumza hivi na malaika wake wakielezana juu ya umuhimu wa Ramadhan na umuhimu wa wanadamu kuishika saumu ya Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia malaika kuonyesha kwamba watu waliopewa saumu ni watu ambao wamebahatika. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi ninawateremshia rehma waja wangu waumini ambao watafunga saumu ya Ramadhan kila siku, nawateremshia rehma khamsa marati, mara tano. Ndani ya Ramadhani kila siku tunateremshiwa rehma tano kwa kila mwanadamu Muislamu ambaye anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anateremshiwa rehma tano. Ingawa imepita, lakini tuzungumze kwa Ramadhani itakayokuja kwa yule ambaye atafika na uhai, na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe tena na uhai tuione Ramadhani nyingine, kama tunavyomwomba Mwenyezi Mungu siku zote, Allahumma a'idhu alaina a'waman ba'da a'wam, ya Rabbi, irejeshe saumu kwetu tuione mwaka baada ya mwaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufikisha. Atakayefika na uhai kumi la kwanza la rehma, mtu ambaye anahitaji kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kumi la kwanza, basi apendelee sana kulitamka jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Halina idadi, ni wewe mwenyewe nguvu zako, ni wewe mwenyewe nafasi yako na uwezo wako. Kumi hilo kama utadumisha na hizo ya Rahman ya Rahim, wewe utawajibikiwa na kuzipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kumi la pili ambalo ni la maghfira, ni la msamaha, mwenye kusema ya ghaffara dhunubi, ewe mwenye kusamehe madhambi, wewe ukidumisha dhikri hii utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasamehewa ndani ya kumi la pili, na tutaraji hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu. Kumi hili ambalo tuko nalo, kumi ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa likiingia kumi la mwisho anakaza shuka yake, kwa maana anafunga, anajifunga kibwebwe. Yani maana ya kufunga kibwebwe ni kuzidisha nguvu na kuongeza juhudi, akawa hasikii lolote, haoni chochote, ila ni kukaa katika msikiti kumwabudu Mola wake subhanahu wa ta'ala.
Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kumi la mwisho hili ndio kumi la lala salama. Kumi la lala salama ni hili la mwisho. Hapa ndo unajua mbivu na mbichi, unajua kufaulu ama kufeli ndani ya kumi hili, ili kupata kuachwa huru na moto, kwa sababu ndilo kumi la kuachwa huru na moto. Basi ukikithirisha kusema dhikri hii ya mu'tiqa riqabi, ya mu'tiqa riqabi, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao watakuwa wameachwa huru na moto. Mwenyezi Mungu inshallah atuache huru na moto sisi pamoja na wazazi wetu, inshallah Mwenyezi Mungu atuache huru na moto na atutie katika pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli tuko ndani ya neema, ndani ya siku tukufu, siku ambazo haifai kwa mtu kuzipuuza, siku ambazo haifai kwa mtu kuthamini chengine zaidi ya siku kama hizi. Tumetanguliza mashairi ambayo haya yalikuwa yakieleza kuhusu Ramadhani ilivyoingia, mwanzo kabisa wa Ramadhani, lakini pia bado hatukuchelewa, hata sasa tunaweza kuyazungumza pia. Ata Ramadhanu mazra'atul ibadi, Ramadhani imekuja, Ramadhani imefika, mazra'atul ibadi, ambalo ndiyo shamba la kulima waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani ndiyo shamba la kulima waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shamba hili tunalima kwa ajili gani? Litathhiri alqulubi min alfasadi, kwa ajili ya kuzitaharisha na kwa ajili ya kuzisafisha nyoyo zetu kutokana na yote mambo ya ufisadi, mambo ya uharibifu, mambo ya maasia, mambo yaliyokuwa hayana maana. Yote haya mwezi huu ndio shamba la kusafisha kila kitu. Ata Ramadhanu mazra'atul ibadi litathhiri alqulubi min alfasadi faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, basi zitekeleze haki za huu mwezi, haki za mwezi huu zitekeleze, qawlan, kwa maneno, wa fi'lan, na kwa vitendo pia zitekeleze haki za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha wazadaka fattakhidhuhu ila almaadi, na hii iwe ndo zawadi yako, ifanye Ramadhani kuwa ndo zawadi yako ya kukupeleka wapi? Akhira. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika lengo la saumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndio maana akasema faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, tengeneza, tekeleza haki za saumu kwa vitendo na kwa maneno. Lakini wazadaka, na hiyo zawadi yako, fattakhidhuhu ila almaadi, uitengeneze kwa ajili ya akhira. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki ya kutengeneza zawadi ili tusaidie akhira. Kisha mshairi anaendelea kusema kwamba faman zaraa alhububa wama saqaha taawaha nadiman yawma alhasadi, mtu yoyote yule ambaye atalima chembe, atalima mbegu, atazipanda, Mbegu zile baada ya kusha kuzipanda hakumwagilia ili zipate kumea na zipate kuja zake juu. Huyu mtu ambaye kapanda shamba hilo halafu hakumwagilia, taawaha, atakuja kuugulia baadaye na atakuja kupiga kelele za maumivu. Imekuwaje? Nadiman, hali ya kuwa ni mwenye kujuta. Yauma alhasadi, ile siku ambayo watu wanavuna, siku ambayo watu wanavuna, kila mmoja kapata magunia kadhaa, magunia kadhaa, walipata magunia 100, walipata magunia 200 katika shamba ambazo wamelima. Wewe unajikuta unakwenda unavuna, hupate hata nusu gunia. Utajuta, utaungulika na utasikitika. Ni kwa sababu gani hukupata mavuno? Hii ni Ramadhani ikimalizika, tutarajie kupata mavuno yaliyokuwa mazuri kwa yule ambaye kafanya juhudi na jitihada iliyokuwa kubwa. Mtu ambaye kafanya juhudi kubwa, huyu atakuwa ni mtu ambaye anatarajia kupata mavuno yaliyokuwa mazuri, ambayo ndani ya mwaka au hata miaka yawezekana asije kuhangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunavyoelezwa na tunavyoambiwa ni kwamba alhasanatu biashri amthaliha, ukifanya jema moja basi unalipwa thawabu mara 10 yake, lakini ila sab'i mi'ati dhifin, mpaka kufikia nyongeza 700. Jema moja kwa 700, yawezekana na 700 ikazidi zaidi. Katika hali kama hizo, inategemea nia ya mtu, inategemea ikhlasi ya mtu, na amali inakuwa na uzito tofauti kwa sababu ya zile ikhlasi zetu. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tu na ikhlasi katika matendo yetu. Ndugu zangu, kumi hili ni kumi ambalo tunatarajia kwamba ndilo kumi ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliteremshia sura nzima ambayo inaitwa Suratul Qadri, na kila mmoja anayefahamu, hata Master of Ceremony hapa ameisoma mwanzo wakati ameanza, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Lau kama watu tungekuwa tunajua thamani ya kumi hili, basi tusingeona raha ya kufanya lolote, tusingeona raha na umuhimu wa kufanya lolote ila ni kulisimamia kumi hili. Lakini kwa sababu hatufahamu ule umuhimu, hatuoni thawabu zake, inakuwa mashallah ni mtihani kidogo. Tayib, tuchukue mfano mtu mwenye kujua kitu na asiyokijua kitu. Hata sisi Waswahili tunazungumza kwa msemo wetu, tunasema asiyekujua hakuthamini. Ndivyo sivyo? Asiyekujua hakuthamini. Na vile vile yule ambaye hajui kitu anachokifanya hawezi kukithamini. Ili mtu akithamini kitu anachokifanya, basi kwanza akijue. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa nimewaumba kwa ajili waniabudu. Maulama wengine wanasema waniabudu ni sawa, lakini kwa tafsiri ya hapa inakusudiwa kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa ajili wanijue.
Wakisha kunijua wataitambua haki yangu na watatambua cheo changu na watajua nafasi yangu wapi waniweke. Sasa kwa vile sisi hatufahamu umuhimu wa kile kitu, ni kama hivyo ambavyo tunazungumza. Tuchukue mfano ambao tutauchukua. Chukua dhahabu, weka kwenye chumba kwa kiasi utakacho wewe, kama utajaza chumba kizima, kama utatia nusu chumba, utakavyoamua. Lakini kwenye ile dhahabu mule ndani, mchukue mbuzi au ng'ombe, muweke ndani ya chumba ambacho umetia dhahabu yako. Siku moja, siku mbili, siku tatu, alafu nenda kamtoe yule mbuzi mule ulimomweka ndani. Ukisha kumtoa, hesabu dhahabu yako uliyoiweka mule ndani, utaikuta kamili au imepungua? Jawabu litakuwaje? Utaikuta kamili, kubwa tu utakuta ziada ya mavi au mikojo ya nani? Ya mbuzi. Hii ni mifano ambayo tunayo, ni mifano ambayo tunayo. Ramadhani tumeletewa ni mfano wa dhahabu iko chumbani, umeingizwa mule, badala ya kwamba wewe uchukue na uithamini, wewe unaimwagia mikojo, unaimwagia mavi. Kwa maana wewe hujishughulishi na mambo ya khairati, hujishughulishi na mambo mazuri mazuri, hujishughulishi na kusoma Qur'ani, hujishughulishi na adhkari, hujishughulishi na darsa, upo tu. Ndio mfano huyu mbuzi ambaye kaingizwa katika chumba kwenye dhahabu, yeye kabaki kutia mikojo tu. Kwa hiyo wewe ukimtoa mbuzi utakuta dhahabu yako imetimia. Sawa, mbuzi ushamtoa, safisha mavi yako vizuri na mikojo toa, muweke mwanadamu kwenye chumba cha dhahabu. Siku moja tu, siku moja tu, ukisha mtoe, halafu ingia hesabu dhahabu yako, utaikuta imetimia ama imepungua? Eh? Hivi unafikiri mtu ambaye umemweka kwenye chumba cha dhahabu atoke bila ya kuchukua dhahabu? Kwa sababu gani? Anajua thamani ya nini? Ya dhahabu. Sasa na sisi kadhalika, Ramadhani imekuja, yule ambaye anajua thamani ya Ramadhani atafanya jitihada kubwa sana na juhudi kubwa, almuradi aweze kuifanyia kazi vile inavyostahiki Ramadhani. Na yule ambaye hajui thamani ya Ramadhani atabaki kufanya mambo yalikuwa hayana maana, afanye maasia, amkasirishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, rehma tumezipata kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, maghfira tumeyapata kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki ni kipindi cha mtu kufanya jitihada akafikia mahala pa kuweza kuachwa huru na moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lailatul Qadri, tunaitafuta Lailatul Qadri. Nimesoma hapa inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Lengo la kuisoma hii inna anzalnahu fi Lailatul Qadri ni nini? Wewe ukisikia kesho ni mwezi 29, mwezi kesho kutwa mwezi 27, 28, unaanza kuzungukwa na akili na fikra na mawazo kuanza kuandaa kwa ajili ya sikukuu, ili mambo yako yawe mazuri, ili mambo yako yawe vile ambavyo unataka, kwa sababu ni sikukuu. Jitizame tu wewe na malaika, nani bora? Malaika ni bora zaidi. Kama malaika ni bora, sikukuu yako wewe unaivangatia, sikukuu yako wewe unaikumbatia kwa kuona kwamba ni kitu cha thamani kwako. Unaonaje kama utaivangatia sikukuu ya malaika?
Unaonaje kama utainyemelea na kuilindalinda sikukuu ya malaika, ukasubiri ifike sikukuu ya malaika ili na wewe uweze kuingia kwenye kundi la watu ambao wamejumuika katika ahli samaa? Sisi tuna sikukuu zetu, lakini kadhalika na malaika nao wana sikukuu zao. Malaika sikukuu yao ya kwanza ni nisfu Shaaban, ile siku ya nusu ya Shaaban, mwezi 14 kuamkia mwezi 15, ni katika siku tukufu, kwa sababu ile ni katika Idul Malaika, ni idi yao malaika. Na utakuta kuna fadhila nyingi za wale ambao watakuwa wanahuisha usiku kama ule, kuna fadhila nyingi za wale ambao watakuwa wanafanya mambo ya kheri ndani ya usiku kama ule. Na sikukuu ya pili ya malaika ni ule usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kwa nini tusiwe na hamu ya kuitafuta hii sikukuu ya malaika ili na sisi tuweze kuingia katika kundi la wale ambao watakuwa wamerehemewa, na tusiingie katika kundi la wale ambao kwamba wameghufiriwa na kusamehewa? Na kwa nini tusifanye juhudi na sisi tukawa ni katika kundi la watu ambao wameachwa huru? Allahumma a'tiqna minan nar. Juhudi kubwa inatakiwa. Lailatul Qadri, Allahu a'lam, tuna matarajio hayo kwamba ipo ndani ya hili kumi la mwisho, lakini hii Lailatul Qadri inataka kuandaliwa kwanza mwanzo katika Ramadhan. Juhudi yako ilikuwaje? Moyo wako ulikuwaje? Amali zako zilikuwaje? Amali zako ndizo ambazo zitakupelekea wewe kuwafikiwa kusimama ule usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huu ukikupitia na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekaa kitako, hata kama wewe husali, lakini umekaa kitako, ima unasoma Qur'ani, umekaa kitako unamdhikri Allah subhanahu wa ta'ala, umekaa kitako unaleta salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam, ndani ya usiku kama ule umekaa kitako, pengine labda ukaona niinuke nitoe sadaka katika usiku kama ule, utakachokifanya khairun min alfi shahr. Na miongoni mwa njia na sababu za sisi kubahatika kupata na kuwafikiwa kusimama Lailatul Qadri ni mtu kufanya juhudi na jitihada kubwa. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Siku zote nafsi inakuhimiza kuchoka, siku zote nafsi inakuhimiza shida, siku zote nafsi inakuhimiza usiende. Inna an-nafsa la ammaratun bisu. Pigana na nafsi yako, fanya jihadi kubwa kupigana na nafsi yako ili uishinde, uweze kuingia pazuri ndani ya kumi kama hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya kumi kama hili mahala palipokuwa pazuri. Tukimaliza saumu ya Ramadhan, basi tuwe ni watu wa kupokea malipo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa ni wenye furaha na tukiwa sisi tumepokea malipo yetu kwa mkono wa kulia. Ndugu zangu, Lailatul Qadri ni siku tukufu sana. Utakavyoieleza bado utukufu wake hujaueleza. Mimi sipo katika kueleza kwamba Lailatul Qadri inakuwaje, baada ya siku ya Lailatul Qadri itakuwaje, lakini nataka kueleza ili kila mmoja aone Umuhimu wa kukaa angalau ile Lailatul Qadri inapokuja, basi masha Allah, usiku huu malaika wakiongozwa na Jibril, tanazzalu almalaika waruhu fiha, Jibril anashuka na malaika wenzake kuja katika ardhi, katika ulimwengu wa kidunia, akiwa na bendera, bendera ambayo imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bendera ile inakuja inakitwa katika Alkaaba, inawekwa pale na kusimamishwa. Kisha hapo, baada ya hapo, wanatawanyika, kila mmoja anatawanyika katika ardhi, katika upande wa ardhi, wanatafutwa ni wepi au ni nani ambaye ndani ya usiku kama ule amekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Malaika kazi yao ni kupita na kutoa salamu, salamu alaikum, salamu alayka ya fulan, salamun alayka ya fulan, amani iwe juu yako ewe fulan. Jamaa, hivi hatuna hamu ya kupata na kusikia angalau salamu? Inategemea kila mmoja na daraja yake. Wapo ambao wanaweza kusikia salamu kama hiyo na mtu asimuone. Yawezekana pengine usisikie wala usihisi, lakini jua kwamba wewe ndani ya siku hiyo ikiwa imepita na wewe uko kwenye ibada hata matla'i alfajri, na wewe umo katika kundi la watu ambao wamefanya ibada kwa muda wa miezi 1000. Wapo ambao wanapewa mikono na wapo ambao watakuwa wanahisi, lakini yawezekana watu wasihisi, kwa sababu kila mmoja na daraja yake na kila mmoja na hali yake. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Tuitafuteni, tujitahidini katika jitihada kubwa sana za kufanya ni watu kudumisha kufanya khairat, kama ni Qur'ani, kama ni adhkari, kama ni mauidha kama hivi. Yote hayo ni katika mambo mazuri ambayo yanatakiwa. Haitakiwi watu kukaa katika hali ambazo hazimridhishi Allah. Haitakiwi watu kukaa katika hali ambazo watu watapelekea kwenye makao kama yale au kwenye vikao kama vile kufanya mambo ya maasiya. Tukae katika vikao vya kheri. Saumu yako unayofunga, jitahidi uifunge vizuri, jitahidi uitengeneze vizuri, jitahidi uifanye vizuri. Kwanza kitu kikubwa ni imani. Imani nini? Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikutana na sahaba wake. Sahaba huyu akiitwa Haritha. Sahaba Haritha aliulizwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa asbahta ya Haritha, umeamkaje ewe Haritha? Kaifa asbahta ya Haritha, umeamkaje ewe Haritha? Haritha akajibu akasema, asbahtu mu'minan haqqan, mimi nimeamka nikiwa ni mu'min wa kweli, kikweli kweli, si wa kubahatisha, ni mu'min. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza sahaba Haritha, fama haqiqatu imanika, ni upi uhakika wa imani yako, kwamba wewe unasema mu'minan haqa, uhakika wa imani yako ni upi? Akasema, aradtu nafsi ala dunya, nimeitoa nafsi yangu katika dunia, kama kwamba kaifanya ni mtu ile nafsi akaiweka ili ione na itizame kimoja baada ya kimoja, kutathmini na kulinganisha. Anasema faraaitu dhahabaha, faraaitu Dhahabaha qad istawa hajaruha, nimeona kwamba ile dhahabu ambayo watu wanapigania iko sawa sawa na jiwe tu. Wa hayuha wa mayituha, na nimeona wako sawa sawa, aliyokuwa hai na aliyokuwa maiti wote wako sawa. Wa ghaniyuha wa faqiruha, nimeona kila aliyokuwa fakiri katika dunia na yule aliyokuwa tajiri pia wote ni sawa. Sijaona katika hali ya tofauti, sijaona katika hali ya tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, qad arifta falzim, umejua imani ya kweli ni ipi na wewe uko katika hali gani, basi jilazimishe uwe katika hali hiyo ya kuwa na imani. Kwa hiyo na sisi tuendelee kubaki katika imani, tuendelee kubaki katika imani. Imani inaongezeka kwa kufanya matendo mazuri. Imani inaongezeka kwa kufanya mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifunga vizuri, saumu hii hatutoijutia na wala saumu haitojuta kwetu sisi. Saumu haitojuta kwetu sisi na wala haitotukandamiza saumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali saumu itatusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnaonaje mkafunga vizuri? Au mnaonaje tukafunga vizuri tukajiepusha na haramu, tukajiepusha na makruh, tukajiepusha na mambo ambayo kwamba ni ya laghu na lahu, yakaachwa mbali. Fa fil khabar, katika khabari ni kwamba anna sauma idha sa'ida bihi almalaku ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwamba ile saumu wanapopanda nayo malaika kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikifika kwa Allah, hiyo saumu unayofunga wewe umetia nia yako kwamba umekusudia kufunga kesho kwa ajili ya Allah, hiyo saumu ambayo umeifunga ikifikishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anaiuliza saumu kama ile, akramaka abdi wa adhamak, hivi amekukirimu huyu mja wangu na amekutukuza na akakuheshimu wewe? Qala saumu, saumu itasema, saumu itajibu kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala, naam, ndiyo ewe Mola wangu, anzalani fi ashrafil mawadhi, huyu ameniweka kwenye sehemu tukufu sana, min nafsihi, kwenye nafsi yake, alinijali sana, aliniweka, ahdharani fi maidati salah, ameniweka mimi katika meza maida, meza yenye kila aina ya chakula, pale unachakua unachokitaka. Aliniweka katika meza ya chakula, meza ya kila aina, samahani, aliniweka katika meza ya kila aina, lakini ndani ya meza ile chakula kikubwa ni sala, fi maidati sala. Kwa maana huyu ndani ya mwezi wa Ramadhan alikuwa akisali mno, alikuwa akisali sana. Kisha wahafidha ainaihi anil haram, na macho yake nayo ameyahifadhi kutokana na mambo ya haramu, hatizami mambo ya haramu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini wasam'ahu anil ma'siya, na masikio yake nayo ameyaepusha na maasiya. Mimi aliniweka pazuri. Saumu inajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama umeweka pazuri, sikiliza majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuijibu hii saumu. Basi anaiambia saumu, alyawma unziluhu fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, basi mimi leo hii nitamuweka mja wangu na nitamshusha katika daraja ya nani? Inda maliki muqtadir, fi maq'adi sidqin, kwenye sehemu ya maq'adi sidqi, sehemu ya makazi ya ukweli.
Katika watu siddiqina watakapokaa ndipo atakapowekwa yeye pia. Inda maliki muqtadir, mbele ya yule mfalme mwenye kukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah Mwenyezi Mungu atukadirie kufanya kheri na kufanya yale ambayo yatakuwa yanamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kulingana na muda nadhani nifikie, lakini kabla ya kufikia kuna hadithi moja nitoe. Hadithi hii, inna lillahi mawdi'an tahta al-arshi, inna lillahi ta'ala tahta al-arshi hawla al-arshi mawdi'an min nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pambizoni mwa arshi kuna sehemu ya nuru. Sehemu ya nuru hiyo, sehemu ya hiyo mahala hapo kuna nuru, au ni sehemu ya nuru. Katika sehemu hii kuna malaika. Malaika hawa yaabudunahu wala yafturun, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hawachoki. Hawachoki kabisa malaika hawa. Na hiyo ndio sifa ya malaika. Lakini ndio nikasema sisi kwa sababu ya kukosa kujua thamani ya Ramadhani ndio tunaipuuza. Lakini lau kama tunajua thamani ya saumu na thamani ya Ramadhani, basi tungefanya juhudi iliyokuwa kubwa. Malaika hawa yasta'dhinuna rabbahum, huwa wanamtaka idhni Mola wao ikiingia Ramadhan, an yanzilu ila al-ardhi, ili washuke ardhini waje wasali pamoja na waumini katika sala ya tarawih. Na wakati sala hii wengi inatuuguza, wengi inatupa maradhi, wengi inatupa ugonjwa, ubavu, kidole, sikio, wengi inatuuguza. Sasa wale malaika wakija katika ardhi watashuka na waingie misikitini, na wengi hao idadi yao hakuna anayewajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiingia misikitini, faman massahum au massauhu, yule ambaye atawagusa wao au wao wakamgusa yeye, huyu mtu saida saadatan abada, atafaulu tena kufaulu kwa milele. Inshallah Mwenyezi Mungu atufaulishe milele duniani na akhera, tuweze kuingia katika wale ambao watakuwa ni wenye kunufaika na amali zao, na si katika wale ambao watakuta amali zao ni habaan manthura. Mwenyezi Mungu ajalie visimamo vyetu viwe ni visimamo vyenye tija, visimamo vyetu viwe ni visimamo vyenye kuathiri nyoyo zetu. Sijida zetu Mwenyezi Mungu ajalie ziwe ni zenye kuathiri nyoyo zetu, na kila kitu tunachokifanya kwa ajili yake basi ziwe ni zenye kuathiri, ili kila wakati tuwe ni wenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye tukutane naye Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe katika wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shida sana kusimama usiku, shida, tabu, lakini hilo ni zito kwa wale ambao Mungu hakuwatakia kheri. Wale ambao Mungu kawatakia kheri, kwao litakuwa ni jepesi, na inshallah Mwenyezi Mungu alifanye kwetu leo ni jepesi. Kusimama usiku ni jambo zuri sana, lakini iwe ni kusimama au kuamka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna mambo mazuri sana Mungu katuwekea, tena madogo madogo ya kutupandisha daraja. Ramadhani hii kuna malaika special pale ulipolala anakuvizia ujitikishe tu kidogo, ukijitukusa akwambia amka shekhe, amka, amka, amka upate mambo mazuri, amka, kuna kheri huku. Ukiinuka kuna mengi sana, si muda wa kuzungumza hayo.
Lakini kila hatua inakuombea, kitanda kinakuombea, kiatu unachokivaa kinakuombea usiku wa Ramadhani, maji unayochukua kwenda kujikoshea yanakuombea, kopo unalochukua kwa ajili ya kunawia linakuombea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bakti kubwa sana tusiwache, na wala tusije tukawa kama yule ambaye aliposikia watu kuamka kila siku waamke na nini kufanya mambo, akasema mimi sina siku nisiyoamka, siku zote naamka, siku zote mashaallah. Haya, hebu tuambie, ukiamka kitu chako unachokifanya nini wewe? Akasema mimi kila siku naamka na kwenda chooni kukojoa, kisha narudi nalala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Si kuamka huku ndugu zangu, kuamka kwenyewe ni kuamka kwa ajili ya kusali, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie amali zetu na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.